Ndio, ndio, ni kweli kabisa.
Now.
Hiyo ni kweli kabisa.
Kama Joshua anaona watu wamekengeuka, bibi harusi ataona nini?
Kweli kabisa. Si ndio?
Bibi harusi ni huu ni wakati wa macho.
Kabisa.
Macho yanaona vidole, kila kitu, na bibi harusi ndiye macho.
Kabisa, hiyo ni kweli. Naam.
Amen.
Hiyo ni kweli kabisa.
Ndivyo Mbelaka alivyonitazama ndini mimi. Haya macho anaona kule Marekani, haya macho anaona mwisho wa dunia, haya macho anaona kila, hahitaji hata ombi.
Kabisa. Ndio, ndio. La, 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 nakushukuru Bwana.
Hey.
Nakushukuru.
Anapotazama hivi anaona anaowatazamia, alafu haoni wanaenda wanavyopaswa.
Nakushukuru. Nakushukuru. Ni kweli.
Anasema wamechagua miungu mingine.
Ni kweli Bwana. Ni kweli Bwana, unajua. Asante Bwana.
Anaenda anashika pembe ya madhabahu, anamwambia Bwana, mimi ndiye niliyebaki, mimi ndiye ninayepaswa nikuabudu.
Kweli Bwana. Kabisa.
Tazama ndugu zangu wamekuacha, tazama rafiki zangu wamekuacha, tazama tulikuwa na jana tumika miungu mingine, mimi ndiye uliyeniacha
Amen.
Hiyo ni kweli
nikuabudu.
Amen.
kabisa. Hiyo ni kweli kabisa.
Nakushukuru umetia nanga moyoni.
Ni kweli.
Amen.
Je, ninavyokuabudu kwa uoga una wasiwasi, niko sawa, malaika wanatuma 10 million is
Naam. Ndio, ndio. Ni kweli kabisa. Asante.
Malaika 10 wanakuja kwenye chombo, wanasikia sauti yako, ni sauti yako kwao, wananena kutoka kwa Mungu.
come the board, is voice you, is speak you, is speak from God. Hallelujah.
Haleluya!
Don't fear.
Ni kweli.
Go forward.
Usiogope, songa mbele, songa mbele, songa mbele.
Go forward. Go forward.
Glory. Amen.
Nakushukuru Bwana.
Oh, thank you, Jesus. Glory.
Nakushukuru Bwana. Nakushukuru Bwana Yesu. Ni kweli
Glory. Thank you, Jesus.
Asante Bwana Yesu. Asante Bwana.
Amen. Glory. Thank you, Jesus.
Brother, hata kama tutahubiri jumbe kutwa, kusudi la ujumbe message sent.
Ni kweli kabisa.
Amen.
Kusudi la ujumbe umefanya nini?
Limefika.
Bibi harusi ana wasiwasi.
Ni kweli kabisa.
Niseme inavyokuwa.
Ndio.
Niseme binti Johnson ameoa kwa harusi.
Mm.
Caleb ameoa kwa harusi.
Ndio.
Mimi nimeoa kwa harusi.
Ndio.
Binti anayeolewa humjui, akija kwako anakuja kwa wasiwasi.
Ni kweli kabisa.
Mm.
Kweli? Kweli?
Ni kweli.
Ni kweli kabisa.
Mzee Johnson, kweli?
Ni kweli kabisa.
Chakula ukimpa
Ni wasiwasi.
anakaa wapi?
Mbali. Kwa pembeni.
Anakaaga hivi?
Anakaa pembeni pembeni.
Anakaaga hivi mzee Johnson? Si anakaa hivi?
Ndio, ndio.
Ni nini?
Wasiwasi.
Hili jamaa linaweza likabadilika.
Si ndio? Ni kweli kabisa.
Mm. Oh, yes, sir.
Nakushukuru Bwana Yesu. Nakushukuru kabisa, nakushukuru
Hili jamaa linaweza likafanya nini?
Ikabadilika.
Bwana.
Harusi sifanye nini?
Ndio.
Nataka nikwambie majira ya sasa ya bibi harusi ni ya wasiwasi,
Kabisa. Ndio, ndio, ndio. Kabisa, hiyo ni kweli.
Amen.
Hiyo ni kweli kabisa.
kwa sababu shetani ameuvuruga ulimwengu.
Come, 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 brother. Amen.
Shetani, nabii anasema katika ujumbe wa jinyenyekeze, kila silaha alionayo shetani kuzimu ameielekeza kanisani, sio baa,
Kabisa. Naam.
Amen.
La, la, la,
No, sir.
sio kwa makahaba,
la, la.
Oh, yes, sir.
sio kwa walevi. Kila silaha shetani alionayo ameelekeza kanisani, na alipoelekeza kanisani amepata washirika.
Kabisa. Hiyo ni kweli kabisa. Hiyo ni kweli.
Watu hawapo tena kwenye pale Mungu alipowaweka.
La, la, la.
Nitazameni mimi, enyi ncha zote za dunia, mimi ni Mungu zaidi ya Bwana.
Ni kweli.
Hey. Oh, glory.
Asante.
Amen.
Kanisa hili lenye ufunuo huu, wenye kunijua mimi ni nani, milango ya kuzimu haiwezi kalishinda. Yaani kuzimu haiwezi kalishinda, magonjwa yote hayawezi yakakushinda, pepo wote hawawezi wakakushinda, kansa haiwezi kakushinda, HIV haiwezi kakushinda, corona haiwezi kakushinda. Kila kitu kiko chini ya miguu yako.
Nakushukuru Bwana.
Huu ujumbe ni kwa ajili ya bibi harusi. Special for you.
Amen.
Message special for you.
Maalum, ujumbe maalum kwa ajili yako.
Huu ujumbe ni kwa ajili ya nani?
Kwa ajili yako.
Yule malikia, queen, queen.
Yes, Malkia.
This message quality.
Ujumbe ulio bora kwa ajili ya Malkia.
This message quality.
Ni ujumbe bora.
Asante Bwana, hiyo ni kweli kabisa. Asante Bwana Yesu.
Yes, sir.
Wakati hautoshi. Majira yafanye nini?
Hayatoshi.
Haleluya. Natamani yalipwe kwanza ya mapepo ya miungu, lakini Roho ananipeleka Kumweka bibi harusi mazingira yaliyo hai.
Kabisa.
Amen.
Joshua akaanza kusema, mkimwacha Mungu atawapiga kwa mapigo.
Naam.
Mbona tuko kwa pamoja? God sent. Mungu aleta hayo mapigo yawapige wasio haki.
Amen.
Tumesoma tukusoma?
Yes, sir.
Tumesoma tukusoma?
Yes, sir.
Mungu ni neno, naye hajatoka kwenye neno, naye alikuwa neno, akafanyika mwili, akakaa kwetu. Yeye yule jana, leo na hata milele. Unaposema neno, unamshika Yehova hivi.
Sir. Glory. Yes, sir.
Unapotaja neno ni kama askari anakamata mhalifu.
Amen. Yes, sir.
Kwa hiyo ukitaja neno unamtikisa tikisa Mungu.
Amen. Glory. Oh.
Naye akasema, mbingu na nchi zitapita, bali neno lako litaondoka yote wala nukta hadi kutimia. Give me Lord man of praise.
Patie Bwana makofi ya sifa.
Bride of Christ.
Bibi harusi wa Kristo.
You get it. You understand it.
Umelipata. Umelielewa.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
Sijui kama nitamaliza. Naomba mniwe radhi tu.
Yes, sir. Oh, come on, Lord. Amen.
Jumbe zilizo katikati ya jumbe.
Amen.
Na hiyo ni thus says the Lord.
Ni hivyo asema Bwana.
Wewe kaa tu.
Amen.
Mchungaji, ninaenda kuomba Mungu anipe wasiwasi mwingi. Mzee Johnson, naomba niongee na yule kijana wangu wa miaka 16. Mzee Johnson, watu wanakuwaga na wasiwasi wakati wameshtakiwa.
Mhm.
Wanasema Kaisari hatacheka na wewe.
Mhm.
Nimekosea Mzee Johnson?
Kweli.
Watu wanakuwaga na wasiwasi wakati wakiwa wagonjwa.
Mm.
Hivi ninavyokufa, yule mtu ana milioni yangu. Ninavyokufa, mume wangu kuna mtu nayempaga hela, hajanirudishiaga. Hizo hela ninakufa zinapoteaje? Mungu tu ni rehemu kweli. Unajua sijamwambia zitaleta ugomvi ndani, zitavunja ndoa. Mme naye anasema Mungu, ninapokufa, yaani nina watoto watu niwasaidia, na wengine wameniambia tutazaa na watoto. Mke wangu hajui, niwapa hela nyingi, alafu namdanganya. Sasa Mungu, ninapokufa hapa, hizi hela zitapotea, alafu kile kiapo nilichosema sijakitekeleza Mungu. Lakini si hata ulisema tu tukazae tu, lakini si ulisema tukazae tu, lakini tukazae tu, tukazae tu.
Mm. Oh my Lord.
Wewe unafikiri kuchagua vitu vingine Mungu ameruhusu tupate chukizo ni chaguo nini? Mungu analeta kila chaguo mbele yako. Ukitaka watoto wadogo wadogo nakuletea. Wanawake wa mama hao sio ninyi. Kuna mamangu hapa.
Mm.
Mama nikikosea usisahau kunifinya. Wamama nao wanatafuta dogo dogo.
Mm.
Ni chaguo. Wasema hawa wazee hao wamepitwa na nini? Mungu analeta chaguo kwa kila nani? Kuna lugha wanasema hanitoshelezi. Ngoja ninyoshe maeneo.
Eh, ninapo. Come on, brother.
Na hiki ninachokisema, mwanamke na Biblia yake anabebwa na kidogo kidogo kidogo.
Mm.
Tunakuta njiani. Ni kweli?
Yeah.
Ni kweli?
Kweli.
Wa baba kama mzee Johnson natembea na vibinti vidogo.
Pesa.
Ni kile kitoto kiko pale. Tulimwambia aweke hicho kitoto wapi? Anaenda nacho kimemshika, anasema naye siku hiyo naye anajifanya naye kupiga hatua ya kama kijana.
Speak, my Lord. Glory.
Ni kweli?
Yes, sir.
Ni kweli?
Mm.
Haya, tuseme hawa watu wabebi Biblia, hawaendi ibadani, hawaabudu, usiku hawaombi.
Mm. Beba. Naenda. Naabudu.
Sala ya mwenye dhambi ni chukizo kwa Bwana. Pamoja na sala zako na matoleo yako na fungu lako la kumi na kuhudhuria kwako ibada ni chukizo.
Amen. Amen.
Nibomoa mapepo niache.
Come on now.
Niafuga niyabakize.
Speak, speak, brother.
Anaangalia.
Hallelujah.
Nikaelezwa na mchungaji mmoja. Yaani mchungaji anatoka mkoa anaenda mkoa kwenda kuombea kwenye mkoa. Nikamuuliza uko rohoni, huyo Mungu wako anavuaga samaki au anaongea na mtu mwingine? Namtumikia Mungu ambaye hawezi kuniponya. Wa kazi gani?
Mm.
Kama Mungu hawezi kuniponya mimi, nitahubirije kuna uponyaji wa kiungu?
Mm-hmm.
Ni kweli Bwana.
Eh?
Kweli kabisa.
Nitahubirije Mungu?
La, la, la.
Na hadi nasema ni mimi Bwana.
Ndio, ndio.
Eh?
Kabisa, asante Bwana.
Sio mimi miungu yenu.
La, la, la.
Ni mimi Bwana. Sio Mungu watatu.
La Bwana.
Sio Mungu wa Wanazarani wa Pilgrim na Oneness.
La, la.
Ah.
Ni mimi Bwana.
Kabisa.
Niwaponyaye ninyi magonjwa yenu Ndipo paralyze jana, mbona kama hakuniponya
Yote.
Si ndio?
mke wangu ni pale angekuta anasema hata ng'ombe hazijala.
Oh,
Natoa pesa za kupeleka hospitalini. Yule pale.
amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Usimhubiri Mungu ambaye si halisi kwako.
Oh, eh.
La, la. Kweli kabisa.
Usimshuhudie Mungu ambaye si nini? Halisi kwako.
Amina.
Usimchukue Mungu wa maandiko.
Ah.
Andiko huua, linakuua wewe. Mchukue Mungu aliye neno, aliyetoka andiko akafanyika mwili.
Yes, sir.
Asante Bwana Yesu.
Amina Bwana. Amen.
Nirudie.
Ndio, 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 ndio.
Usichukue andiko huku kwamba Bwana ataponya wagonjwa, alafu shetani anakuja anakudunga.
La, la. Si ndio? Eti.
Mm.
Asante Bwana Yesu.
Nimalize mapepo niache.
Maliza.
Ukisema Mungu anaponya magonjwa, yaani Mungu wako, yeye Mungu wako ni wa kwenye maandiko.
Ndio. Si ndio?
Sawa jamani?
Mm.
Ukisema Mungu anaponya nini? Wagonjwa waje hapa wapone. Unaombea wagonjwa. Magonjwa yote yanahamia kwa nani?
Kwako ni kweli.
Mm.
Hiyo ni kweli.
Maana ile pepo naona huko kuna pepo la uongo.
Ndio.
Lina pepo la chuki. Nasema hapa kuna mwenzetu. We are another together.
Tuko pamoja.
Another together.
Tuko na mwenzetu hapa pamoja.
Yanakuja yote. Ulikuwa huna kisukari?
Ndio, kinakuja.
Ulikuwa huna pressure?
Inakuja.
Ulikuwa huna kifaduro?
Inakuja.
Ulikuwa huna kuanguka anguka?
Inakuja.
Ulikuwa mguu hauendi hivi?
Inakuja.
Mm.
Kwa nini pepo ulipoanza kusema njoo tuombee wagonjwa, yale mapepo akasema another together.
Si ndio?
Tuko pamoja.
Kuna mwenzetu la chuki hapo tunaliona. Kuna pepo la masengenyo tunaliona. Kuna pepo la uchawi tunaliona. Kuna pepo la hasira tunaliona. Kuna pepo la hivi na vile, la kusogeza mipaka, la kufanya hivi. Another together.
Tuko pamoja.
Tokeni huko haraka njoo. Akisema toka pepo la kisukari, toka. Kama. Pepo la pressure, toka, toka. Kama. Hiki toka. Kama.
Vinamjia vyote.
Baada ya siku mbili, hata Biblia kusoma ifanye nini?
Haisomeki tena.
Mke anakuambia, Mungu gani unayemtumikia?
Si ndio? Ni kweli.
Ile hisi yao ya kuhisi mtoto aliyevuta sigara, ile hisi yao.
Ndio. Kabisa.
Dada, God bless you.
Amen.
God bless you.
Mungu akubariki.
Mungu gani unayemtumikia?
Allah.
Alafu anakuacha na shida hii.
Allah. Mm.
Mungu anakusudi dada, sijajua. Ndugu, Mungu aliniambia nirudie vizuri. Ngoja nikwambie. Usimhubiri Mungu ambaye hauko sahihi naye.
Si ndio?
Amen.
Kweli kabisa.
Yes, sir.
Unatafuta mateso kwako, kwa mkeo na kwa watoto
Ndio, ndio. Kwa familia. Kabisa.
Amina.
na majirani na wanyama wako.
Kabisa. Ndio, ndio, ndio.
Amen.
Kweli kabisa.
Amina Bwana.
Mimi ngoja nikienda hivi leo nahubiri uponyaji tu, alafu mwezi huu unaokuja sihubiri uponyaji, ninahubiri kipato. Usifanye kazi hii.
La.
Wote walioitwa wa kazi walikimbia.
Ndio, ndio.
Mimi niliangukiwa na jiwe, nilikimbia, niko hapa.
Kabisa, hiyo ni kweli.
Mm.
Mungu shahidi wa moyo wangu, nilikimbia.
Kweli kabisa.
Mm.
Nikamwambia kazi sitaki.
Ni kweli kabisa.
Nikamwambia kwa maisha ninayoishi na kwa maisha ambayo naona mtu anaishi hapa, Mungu kazi hii sitaki.
Ni kweli.
Mm.
Ni kweli kabisa.
Na wakati mimi kabla sija kwenye ujumbe, nilionyeshwa nimepewa upako ukatao kuwili.
Mm.
Ninapaa angani. Nilipoenda kuelezwa bila akaambia ndugu umeitwa wewe ni mhudumu. Nilikuwa sijui hata ABC.
Mm.
Nikasema nafanya kazi ngumu namna hii. Jehova ibarikiwe.
Mm.
Wanaoitwa ukimbia.
Kabisa, hiyo ni kweli.
Musa alikimbia, Yona alikimbia, Branham mwenyewe tunasema jumbe zake alikimbia.
Ndio. Kabisa.
Branham alikimbia wapi? Nisikilize. Branham alikimbia kumtumikia Mungu. Ila akiwa anaendesha mashua, sijui ni mashua, sijui ni boti. Jehova ibarikiwe. Akamwokoa mama mmoja kwenye nyumba, mvua zimenyesha. Alafu alichokifanya, Mungu akasikilizisha masikio yake yasikie kwamba kwenye ile nyumba uliyomwokoa maacha mtoto anayepiga kelele.
Mm-hmm.
Akawasha boti akakimbia akafika kwenye ile nyumba. Alipofika kwenye ile nyumba akaangalia hakuna. Alafu anarudi huko kwenye boti kuwasha boti kakataa kuwaka.
Amen.
Boti kakataa kufanya nini?
Waka.
Hapa anatumbukia kwenye maporomoko akaishi. Akamwambia Mungu nitakutumikia. Ila anaweza kutumikia na tu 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 tu.
Amen. Amen.
Hakuna anayependa hii kazi.
Amen. Oh, yes, sir.
Hapa ninachofanya mimi ni mtumishi.
Mm.
Ninyi ndio mabosi wangu.
Nah.
Nani afanye kazi ya utumishi?
Mm-hmm.
Wewe ulishakuta bosi akipika? Ah, dada, wewe ndio umekaa sana na mouse girl.
Si ndio?
Kuna saa unaingiaga jikoni. Ah, kuna saa unadeki nyumba. Kuna saa unafanya usafi. Kuna saa unafua. Sio mouse girl.
Si ndio?
Sasa ndio sisi ndio watumishi.
Si ndio?
Tunakutumikia. Alafu mtumishi anamtumikia bosi. Bosi anamwambia, chakula gani umepika hiki? Sasa ingine anamzaba vibao.
Mm.
Na sisi tunazaba vibao.
Kabisa, hiyo ni kweli.
Matusi, kelele, shutuma.
Oh, my. Yes, sir.
Kabisa.
That's right, brother. Amen.
Anajifanya sijui hiki, sijui kile. Ya hayo ndio makofi tunafanya nini?
Pigo.
Kabisa, hiyo ni kweli.
Hayo ndio makofi tunafanya nini?
Pigo.
Namaliza. Nimekujenga kwenye msingi ili uelewe. Sema wiki hii nahubiri kipato. Mungu wa shekeli. Fedha na dhahabu ni mali ya nani?
Ya Bwana.
Naweza kukueleza shule nyingi za hela. Lakini Roho aliniambia hawa kwa kiwango walichokizihubiri watang'ang'ania kudaka hiyo roho.
Si ndio?
Sasa nami naacha.
Amen. Yes, sir.
Ni kweli kabisa.
Watasema Mungu wa mchungaji aliyempa mchungaji hivi na sisi tutendee hivi tupate kuthibitisha.
Si ndio?
Kiwango licho ni kingine.
Kabisa.
Kiwango licho ni kingine.
Kabisa, hiyo ni kweli.
Huenda mmoja ni wa rohoni, huenda mwingine ni wapi?
Kweli
Ni wa mwilini.
kweli kabisa. Hiyo ni kweli kabisa. Asante Bwana, hiyo ni kweli kabisa.
Amen. Glory. Amina.
Mchungaji ameniona mimi ni wa mwilini. Nafikiri nikienda kwa Luteri wataniita mwilini mimi. Unafikiri Mungu ana hasara?
La, la, la.
Chagueni mtakaye.
Ndio, ndio.
Tumikia.
Mchungaji amenikwaza. Sijakukwaza dadangu wa thamani. Nakupenda sana. Lakini umekutana na mwanamume huyu ambaye siku moja utaenda kwake.
Na.
Ndiye amekwambia hizi tabia za kijingajinga hizi.
Ndio.
Hizi tabia za kwenu kwenu hizi.
Kweli kabisa.
Hizi tabia
Kweli.
Kweli.
za kimadhehebu ya kikwenu, za miungu ya kikwenu.
Si ndio? Kweli. Ni kweli kabisa.
Sizitaki.
Kabisa, hiyo ni kweli.
Naona mwambia, mama yangu aliyenifundisha kuvaa hapa na nisugue.
Eti.
Nisugue miguu hiki uso mwanamume akiona anatabasamu. Niache kabisa nini? Niache kanuni yangu ya imani. Niache miungu wangu watatu. Niache tukae mahali salamu ya Mariamu mtakatifu mama wa Mungu tuongee kwa Baba. Ndio masagapo yenyewe. Mungu anasema ni mimi Bwana Mungu wako.
Kabisa. Asante Bwana Yesu.
Amen.
Amina.
Nakushukuru Bwana.
Ni mimi Bwana Mungu wako.
Yes, sir.
Hallelujah.
Brother, sijui hata kama hii nukuu itaisha kweli kweli. Kweli kweli na mimi. Sijui.
Mm-hmm.
Sijui.
In the Garden of Eden there was the tree of knowledge
Katika bustani ya Edeni kulikuwako na mti wa maarifa
and the tree of life.
na mti wa uzima.
Man was given the privilege of choosing either.
Mwanadamu alipewa majaliwa ya kuchagua wowote aliopenda, wowote
One is decide.
Na.
aliopenda.
And so is it today.
Na ndivyo ilivyo leo,
And so is today.
na ndivyo ilivyo leo.
Kama Edeni waliwekwa mti wa maarifa mema na mabaya, na ndivyo ilivyo leo.
Amen. Leo.
Mtu anajichagulia. Kwa hiyo brother, ukichagua kwenda mashariki, Mungu ana nini? Hata Abili, nani, Adamu alivyochagua mauti, Mungu hakuwa na vita naye. Na ukichagua dhehebu, ukichagua pesa, ukichagua chochote kinachoona kinafaa, Mungu hana shida na nani?
Amen.
Kama hakuwa na shida na Adamu, na wewe pia hatakuwa na nani?
Amen.
Shida.
Ila nukuu moja ilimsikia John akisema asubuhi, tunajihukumu we.
Wenyewe. Amen.
You are given your privilege as a free moral against
Umepewa majaliwa kama wenye hiari ya kujichagulia,
to choose what you are wanted to choose.
Ndio.
kuchagua chochote unachotaka kuchagua.
Amen.
Tuna hiari kuchagua chochote ya kwa kila mtu anapewa. Ndio maana mama hata walioolewa wanaamua, wanafika mahali sema, huu uchaguzi nimekosea, wacha nichague mtu mwingine.
Ngine.
Wa vijana nao wanasema, hii huyu binti wewe tafuta jinsi ya kuachana na huyu, nichague mwingine.
Ngine.
Kanisa hili wacha niachane na hili niende hili.
Ngine.
Ni hiari ya kujichagulia, haina sheria, haina nini, lakini tunajukumu,
Hallelujah. Amen. Sheria. Wenyewe.
Wenyewe.
tunajukumu.
Wenyewe.
Wenyewe.
My advice to you is don't look at the modern things around you
Sasa ushauri wangu kwako, ushauri wangu kwako ni usiangalie mambo ya kisasa yanayokuzunguka
and the popularity
na umaarufu
and the glamour that you are called to be,
na uvutio ambao wewe ungeweza kuwa nao,
but choose rather by faith him that gives the promise that someday his will come.
bali chagua hasa kwa imani yeye aliyeitoa hiyo ahadi ya kwamba siku moja yeye atakuja na kusahihisha makosa yote.
Amen.
Chagua imani. Imani ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Mungu atakuja atasahihisha mambo.
Yote.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Amen. Okay, will come. I will right all wrongs
Na ataisahihisha makosa yote,
and will give you your eternal life and raise you up.
kisha atakupa uzima wa milele
Amen.
na kukufufua.
No matter if you are taking the despite with the Lord few,
Haijalishi kama utachukua njia iliyodharauliwa pamoja na wachache wa Bwana.
make that choose.
Fanya hilo chaguo.
Make that choose.
Fanya chaguo hilo.
If there is trouble in the hand,
Kukiwepo na matatizo karibu nawe,
if there is trouble in the land,
kukiwepo na matatizo nchini,
if there is trouble in the church,
kukiwepo na matatizo kanisani,
if there is, you repeat again, if there trouble in the church,
narudia tena, kukiwepo na matatizo kanisani
if there is trouble in the home,
au kukiwepo na matatizo nyumbani,
no matter where it is, make your choice.
haijalishi yalipo, fanya chaguo lako.
Kwa hata kama kanisani kuna shida, hata kama nyumbani kuna nini, hata kama kazini kuna nini, fanya chaguo la kumtumikia Bwana.
Amen. Amen.
Don't fear. Go forward.
Usiogope.
Go forward.
Songa mbele.
Take out the promised land.
Songa mbele.
Take the promise, the seventh thunder.
Toa njia ahadi, toa ahadi yako ya saba.
Take the promise, the Holy Spirit.
Chukua ahadi yako ya Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Okay.
Jama.
Make your choice.
Fanya chaguo lako kwa imani.
By faith, I will serve God.
Nitamtumikia Mungu.
I will serve God. By faith, I will serve God.
Nitamtumikia Mungu kwa imani.
Brother and sister, by faith, I will serve God.
Nitamtumikia Mungu. Ndugu dada, kwa imani nitamtumikia Mungu.
Sister, by faith, by faith, I will serve God.
Dada, kwa imani nitamtumikia Mungu.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
Amen. Amen.
Amen.
I will humble my heart in his presence.
Amina. Nitaunyenyekeza moyo wangu mbele zake.
Amen.
Siku zote kuwa mnyenyekevu mbele ya uwepo wa nani?
Mungu.
Kule imani hata kama kuna changamoto brother. Dada, hata kama kule imani kuna changamoto.
Usiangalie hiyo.
Amen.
Nyenyekeza moyo wako kwa Bwana.
Amen.
Nizungumze Kiswahili cha kueleweka. Mwindi unaotesha, mvua zinanyesha, itaporomosha mawe, inaenda naangukia picha nini? Mwindi haupati jua, mwindi haupati hewa, unachelewa kuota, lakini Mungu anausaidia. Jua litaanguka pale, mwindi wiki hautakuja hapa, mbili hautakuja hapa, ya tatu unaona unasogea. Mwindi unachofanya sasa, umegandamizwa, unanyenyekea kwa Bwana.
Hey.
Mungu ndio uliyeniumba, Mungu ndio umeniruhusu mimi. Huyo adui aliyekuja juu yangu si mwezi, magonjwa aliyokuja juu yangu si hawezi, majaribu aliyokuja juu yangu si hawezi, vita vilivyokuja juu yangu si viwezi.
Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah.
Haleluya! Nyenyekeza moyo wako kwa Bwana. Say amen. I will take away with God's children.
Sema amina. Nitachukua njia yangu pamoja na watoto wa Mungu.
I see them despised
Ninawaona wamedharauliwa na kusukumwa na kukataliwa na kusukumwa nje na kufanyiwa dhihaka,
and reject and drive out and made fun of. But all still take my post of that.
bali nitashika jukumu langu,
I will stay right by.
nitakaa karibu tu,
And when they cry, I will cry with them.
ndipo wakati watakapolia nitalia pamoja nao,
And when there is sorrow,
na wakati kukiwapo na huzuni
I shall sorrow with them. The way life, the way they life, I all life live.
nitahuzunika pamoja nao. Jinsi wanavyoishi nitaishi.
Kwa hiyo ukienda kule, Rutu alimwambiaje?
Naomi
Naomi alimwambiaje? Mungu wako
atakuwa Mungu wangu,
utakapokufa,
nitakufa,
utakapozikwa,
nitazikwa.
keep quiet.
Kaa kimya.
Hii sio nyumba ya baba yako.
Praise God.
Hii ni nyumba ya Mungu. Unapokwenda kwa Mungu utampata mmoja. Utapata huyo Iga imani yake.
Mmoja.
Paulo akasema niigeni mimi kama mimi nilivyomwiga Kristo.
Amen.
Tumwige Bwana mwetu wote, tumwige nani?
Amina. Bwana.
Sio ujumbe ukinena Bwana sema hapo mimi huo siupendi. Nabii anasema je, ambaye barikiwe asiyenifuata katika ujumbe the church order, asiyesikiliza alichosema, huyu si wa. Kwa hiyo usishangae siku ile akikukataa.
Amen.
Jamani, nataka nikimbie hapa.
Amen.
Naomba some nukuu moja tu kama nitaipata kwa haraka. Moja tu kama nitaifanya nini? Mungu nikumbushie ile ujumbe. Sijui ndio hii Mungu wangu. Ama labda nitaiplay nikikuta sio yenyewe. Kuna ambayo naitafuta hapa. Kama nitaipata. No. No. Ni wapi? Brother.
Amen.
Katika sio. Nini kimetendeka? Kuna kitu fulani kimetendeka hapa. Lakini pamoja naye. Pamoja na nini? Pamoja na nini?
Na hayo.
Pamoja na haya. Naona adui alivyo mbaya. Kaa hapo.
Amen.
Kusudi la Mungu liwezi wewe. Kusudi la Mungu lifanye nini?
Wezi.
Nasoma mbili tu kati ya nukuu tano, na nilikuwa naambia Caleb hizi ni nyingi sana. Tujitahidi.
Amen.
Hizi ni nyingi sana. Hata mbili hatumalizi. Nabii anasema katika ujumbe wa Start is the gate.
Mlango ni mwembamba.
Paragraph 57.
Kifungu cha 57.
Brother Branham say,
Branham anasema,
you see, when Abraham was sitting under the tent, because he had made a choice,
unaona, wakati Ibrahimu alipokuwa ameketi chini ya hema lake, kwa sababu alikuwa amekwisha fanya chaguo,
and that choice is brought before every person that are born is the world.
na chaguo hilo linaletwa mbele ya kila mtu ambaye amezaliwa katika ulimwengu huu.
The tree of good and evil is set before every person.
Mti wa wema na mema, mti wa mema na mabaya umewekwa mbele ya kila mtu.
And when Lot,
Wakati Lutu
his neighbor and their herdsman began to argue about the grounds,
mpwa wake na wachungaji wao walipoanza kubishania makonde,
Abraham, being a just man,
Ibrahimu akiwa mtu mwenye haki aliwaambia,
said to them, just let there be no argument among us.
na kusiwe na mabishano kati yetu.
Kwa hiyo hakuna sababu ya kubishana na ndugu.
Amen.
Hakuna sababu ya mizozo na ndugu. Hakuna kuumiza akili yako kuzozana na ndugu. Hakuna kuomba maombi ya kushindana kwenda kuzozana na ndugu. Ameamua kuchagua mabaya, mwache.
Amen.
Ameamua kuelekea Sodoma, mwache.
Amen.
Sio Lutu ataishi mwenyewe. Tuna Lutu leo.
Amina.
Hata unafunga na kuomba nikamshinde. Mungu atuambie namna hiyo. Kusiwepo na nini? Kusiwepo na nini? Na hata kiroho kusiwepo na nini? Hata majibu yasiwepo manini? Kuwa mnyenyekevu. Neno likitajwa say amen.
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 Kuwa mwenye wasiwasi, nisimuuzi Mungu wangu. Kuwa mwenye wasiwasi, nisifanye Mungu wangu akasirike.
Amen.
Kuwa mwenye wasiwasi, nisifanye Mungu wangu aondoke kwangu. Kuliko nimjibu huyu, wacha niwe mwenye wasiwasi. Unajua wasiwasi ni uoga. Unajua wasiwasi ni kutokujibu. Unajua wasiwasi ni kujiona mtu bure.
Asante Bwana Yesu, hiyo ni kweli kabisa.
Kama ulikutana mchungaji akakuhubiria majivuno, utajaa majivuno. Kama mchungaji aliyekuzaa kwa Kristo alikuwa ni mtu mbishi, utakuwa mbishi. Kama mchungaji aliyekuzaa kwa Kristo alikuwa mnyenyekevu, utakuwa mnyenyekevu.
Amen.
Ndio maana Branham akasema, ukitaka kujua mchungaji, tazama washirika.
Amina.
You see it? You see it?
Nimeliona jambo hilo.
Kwa hiyo kukuta mtu ni wa mabishano, anaomba, ana makombora, unaongea naye, anarusha makombora.
Niliona.
Rusha. Maliza kuzimu yote, fanya nini? Mimi na wasiwasi Bwana. Sina hata mkono wa kupiga. Sijui hata kurusha kombora. Mimi nina nini? Naogopa. Yule Yusufu wangu ukirusha kitu anasema tu nakuwa tu mtoto mdogo. Aje akupetipeti.
Amen.
Aje akufanye nini?
Akupetipeti.
You just choose your way of going.
Unachagua njia yako ya kuendea.
That plus come into every believer life.
Hiyo hutokea kwa kila maisha ya mwamini.
And it is before you this morning.
Na iko mbele yako asubuhi ya leo.
And it is before me.
Na iko mbele yangu.
And it is before me.
Na iko mbele yangu.
Every day. Hii njia iko mbele yangu, iko mbele yako.
Kila siku.
Kuchagua nichotaka. Kwa hiyo kila siku utakutana na jaribu. Kila siku utakutana na nini? La kukufanya uchague njia ipi ya kwenda. Hebu chagua kumtumikia Bwana. Hebu chagua kumpenda Bwana.
Amen. Amina.
Hebu chagua kumuishia Bwana. Usichague kuishia Waamori. Usichague kufanana na walimwengu. Usichague kufanana na jinsi ulimwengu unavyofundisha. Usitegemee hata akili zako mwenyewe. Usitegemee hata wazo lako mwenyewe. Waishi kumtumikia nani? Bwana.
Bwana.
Wakikutumisha kwenye pipa la mafuta, it is okay. Wakikutupa kwenye kisiwa cha Patmo, it is okay. Wakupige kwa mikuki, it is okay. Wakutumishie majini, it is okay. Wakukimbize na panga, it is okay. Chagua kumtumikia Bwana. God bless you.